Na mashindano ya judo na karate yaliyotarajiwa kuanza hii leo yameahirishwa licha ya timu kadhaa za kimataifa kuwasili katika kaunti ya Mombasa kushiriki mashindano hayo. Na sasa mwanahabari wetu Francis Mtalaki anaungana nasi mubashara ili atufahamishe ni nini haswa. Mtalaki, kunani? Mbona mashindano hayo hayajakuwa yenye kuanza na mpango ni upi wa labda iwapo yameahirishwa hadi muda gani ama yataanza lini?
Na asante sana Hassan Mugambi. Kuhairishwa kwa michezo hii ya karate na judo imeahirishwa kwa siku mbili, na inaarifiwa kwamba ni kutokana labda na uhaba wa fedha katika ile wizara ya elimu. Lakini licha ya hayo, timu ya Kenya ambayo ipo hapa katika kaunti ya Mombasa imekuwa ikikita kambi kwa muda sasa kufanya mazoezi, wanaendelea na mazoezi yao. Hayo ni timu hii ambayo ni timu inayohusisha viwango vitatu. Kuna watoto wadogo ambao wapo katika mchezo huu, wanalenga basi kuweza kujifunza mengi kupitia wale ambao wamekwisha komaa katika mchezo huu, na pia kuna ile timu ya wanadada na pia wale wanaume watakuwa basi wakipeperusha bendera ya taifa mnamo Jumapili. Walitaraji kwamba hii leo tayari wangekuwa wanagaragazana na timu mbalimbali ambazo zimeweza kufika katika mashindano haya ya kitaifa, timu kutoka bara Afrika, timu kutoka bara Asia, timu kutoka bara Europa pia zipo hapa, na niweze kumpata labda yule msimamizi wa timu hii ya Kenya, utueleze labda majina yako, alafu utueleze labda Jumapili ndio tunataraji kwamba sasa mtakuwa mnaanza rasmi, matarajio ni yapi na mbona basi yakachelewa mashindano haya mwaka huu?
Shukran sana. Majina yangu kamili ni Ibrahim Mchumba. Mimi ndiyo coach wa timu ya taifa ambao ni Jasiri. Tuko hapa kwenye ukumbi wa Light International School. Kufikia sasa ni siku ya 10 tumekuwa na indoor training kwa sababu tunataka kusharpen skills zetu towards the international tournament. Yeah.
Wakenya tarajie nini? Mwaka jana pia kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini hali iko namna gani kwa sasa?
Hali kwa sasa iko nafuu, tunashukuru manake tumepata mwelekeo unaostahili kutoka kwa federation yetu ambapo ametueleza kuwa ni wizara imeamua kutupatia support. Tunamshukuru sana waziri pamoja na ofisi yake kwa kuwezesha mchezo kufanikisha.
Timu ngapi za kitaifa zimeweza kujiunga na mashindano haya ya kimataifa ya Mombasa Open, makala ya 11?
Kufikia sasa tuko na timu 7. Kuna India, kuna Paraguay, sisi host kama Kenya, alafu kuna Congo, Ivory Coast na kuna timu zingine ziko njiani ambapo tunatarajia ziingie leo. Yeah.
Mmejiandaa vilivyo?
Tumejiandaa vilivyo na pia kutokana na federation yetu na international body ya World Tongil Moodo kusongesha event hii kwa siku 2 mbele zaidi, pia inakuwa nafuu kwetu kwa sababu kama tacticians we normally need more time na wanafunzi wetu na wachezaji wetu.
Asante sana. Acha tufuate labda mmoja wa wale ambao wanashiriki mashindano haya. Tueleze majina yako, alafu wewe unataraji nini katika mashindano haya ya Tongil Moodo Mombasa Open?
Kwa majina naitwa Salma Ali. Mi nimetoka hapa Mombasa, Kenya. Tuko na matarajio makubwa kwa huu mchezo kwa Team Kenya Jasiri. Kila mwaka tumekuwa tukichukua nambari ya kwanza kwa jumuiya ya nchi zote zinazokuja. So huu mwaka hakuna vile tutatarajia kwenda chini, ni tunapanda juu zaidi kuchukua medali za dhahabu nyingi zaidi kuliko za miaka ingine iliyopita.
Wewe tupatie historia yako, labda ulianza namna gani na kwa sasa umefikia wapi, malengo yako yako wapi kuhusiana na mchezo huu?
Nilianza huu mchezo nilipokuwa na miaka 10. Hiyo ni miaka 15 iliyopita. Sasa hivi mimi ni black belt, mimi ni instructor na pia ni team captain wa national team wa wasichana. Yeah.
Changamoto ni zipi hasa ukiwa kwa upande wa wasichana ambao wanafanya mchezo kama huu?
Changamoto kubwa ni kuwa wasichana wengi wanadhani huu mchezo ni wa wanaume peke yake. Hiyo ni changamoto moja kubwa yenye nimekumbana nayo.
Katika kuhamasisha wasichana waingie katika huu mchezo. Wengine wanasema hiyo mchezo hapana, ni ya wanaume. Lakini nataka kuambia wasichana hakuna kitu cha wanaume. If a man can do, a woman can do better. Yes.
Asante sana na unaweza kuruhusu uendelee na mazoezi yako. Naam, ni timu hii ya Kenya iko na jumla ya washiriki 50 wakiwa katika viwango vitatu kutoka ile awamu ya wanaume, wanadada pamoja na watoto. Hayo ni baadhi tu ya mazoezi, na basi niweze kukomea hapo, ni kuache na mbwembwe hizi ambazo ni za timu Kenya watakapojiandaa kuweza kuchuana na wenzao kutoka mataifa mengine 6 ambao tayari wapo hapa katika kaunti Mombasa katika makala haya ya 11 ya Teng Old Mondo, mashindano ambayo yatakwenda kujua ni nani atakuwa mshindi katika siku 3-4 zijazo katika kaunti hii ya Mombasa. Kutoka kaunti ya Mombasa, Sema na Citizen inachukua mapumziko mafupi, lakini ikirudi Hassan Mugambi atakuwa anaendelea na taarifa zaidi.